Nilijua ndio timu ambayo tunaenda kupata magoli mengi, lakini wamekuja wameonyesha upinzani kiwanjani, na wangekuwa wanacheza hivi ndugu yangu, sidhani kama wangekuwa kule kule chini kwenye msimamo. Ila ndio tunasemaga sasa hizi timu ndogo zikicheza na Yanga, Yanga inakamiwa. Leo wote mmethibitisha kwamba Yanga ni timu ambayo inakamiwa na timu ndogo. Ken Gold wamekuwa kama wana wachezaji wa kuugwa kiasi kwamba unataka kuniambia kwa mechi zote Ken Gold alizocheza leo ndio amekutana na watu mchekea mchekea.
Mfumo shekhe.
Wewe mwandishi una matatizo wewe.
Mfumo shekhe.
Wewe mwandishi una matatizo. Bwana Ken Gold wameloga sana.
Mfumo shekhe.
Kamati zao za ufundi zilikuwa vizuri sana. Wamekuja ligi kuu ndio msimu wao wa kwanza, lakini kamati zao za ufundi ndugu yangu, hata kuna timu Kariakoo haziziwezi.
Mechi tano ameshafungwa zote.
Amefungwa zote, lakini katika mechi ambayo amefungwa kwa bahati mbaya anaijua mwenyewe.
Unaisifu kamati ya ufundi.
Kama anadhani ni ya Yanga, nyewe ambao mnaona ni ushindi mwembamba, endeleeni kuamini ni ushindi mwembamba. Singida Black Stars yuko pale juu anashinda 1-1. Alafu kuna mtu ana magoli 7 na alama 6 bado yuko chini ya Singida Black Stars. Kwa hiyo nyie msiangalie magoli, angalieni idadi ya pointi pale juu. Yanga tukija kufufuka, tunaweza tukaamkia kwa Azam tukampiga chuma 5, Simba tukampiga chuma 6.
Watesi wanatamba sana huko mtandaoni.
Wanatamba na nini? Wanatamba. Yaani wanatamba kwenye nini?
Mnashinda kwa mbinde sana siku hizi, sio muda mtakuta kwa mbinde.
Tunashinda kwa sasa hiyo mbine ndio tunaitaka mpaka kutetea taji letu. Unajua zamani Yanga tulikuwa tukija Mbeya tunajua tunaenda kupoteza alama 2. Sasa hivi tumekuja Mbeya tumezichukua alama zote tatu muhimu, hata kama ni kwa nusu goli. Kwa hiyo wapinzani, ndugu yangu Sostenes, acha waendelee kuvimba kujinadi na magoli yao 7. Wana magoli 7, wana alama 6. Tuna magoli 3, tuna alama 6. Sasa wewe uone kama kuna kamchezo pale.
Goal difference hapo.
Hawajawazoea hii
Kumbushe tu msimu uliopita huu uwanja tumecheza na timu mbili. Mechi zote mbili tumeshinda tu magoli 2 kwenye mechi moja. Kila tukija kwenye huu uwanja tunapata goli 1.
kwa shida uwanja.
Tulipata goli 2-1 hapa, mnakumbuka watu wakasema tumepewa na penalti juu. Sasa unapokuja kwenye uwanja unachukua alama 3 za goli swafi kama lile ambalo limefungwa leo na beki wa mpira Ibrahim Bacca. Kwa nini uanze kulaumu? Sidhani kama kuna shabiki hata mmoja analaumu kwa nini timu imepata ushindi mwembamba. CAF tulilaumu mechi iliyofuata tukaona tumeshinda goli 6, aggregate ikawa 7. Ken Gold wajaja da kujacheza na Simba.